Odi.
Oya.
Naam.
Tupo bana.
Asante.
Bana, karibu sana.
Sana ndugu yangu.
Upo?
Nipo ndugu yangu.
Au sio?
Wewe mazao hapa nyumbani.
Tupo. Ah, nashukuru Mungu. Tupo bana.
Asante ndugu yangu.
Ah.
Shukrani.
Bwana Jovi.
Naam ndugu yangu. Ah, umepotea kijana.
Ah, wewe ndio umepotea bana.
Ah, hapana man, mimi bwana nipo.
Uonekani ndugu yangu.
Ah, mimi nipo.
Unajua nimestuka leo.
Eh?
Nilipopigia simu bana blaza na shida na wewe. Hivi nini tena?
Ah, mbona sala ya kawaida tu.
Au sio? Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Tupo bana.
Asante za hapa, habari za hapa.
Ah, zapa nzuri na mshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Sasa.
Sema bahati mbaya tu shemeji yako hajamkuta ndugu yangu.
Ah, haina shida JOZIWE. Yaani kuhusu shemeji.
Au sio?
Usijali kabisa JOZIWE.
Ya.
Bwana yuko hivi bwana JOZIWE.
Naam.
Mimi nimeoa.
Oh, hongera sana ndugu yangu. Karibu bana kwenye ulimwengu wa ndoa. Uko mwenzangu sasa.
Nashukuru sana.
Au sio? Karibu sana ndugu yangu.
Rafiki yangu, hii dunia imebadilika sana.
Imebadilika?
Ndio.
Imebadilikaje?
Mimi naomba nikuulize swali.
Uliza.
Hivi wewe kwa urafiki tuliokuwepo nao, mimi na unaweza kumuoa mdogo wangu?
Mbona hiyo haingii akilini kabisa? Mdogo wako ni sasa na mdogo wangu bwana.
Kuna jamaa mmoja amemoa mdogo wake na rafiki yake. Tena yani ninavyosema rafiki yake ni rafiki haswa.
Mbona haingii akilini kabisa hiyo?
Mimi ndo nakwambia. Yaani kwa urafiki waliokuwepo nao, yani haikupaswa kabisa yeye amuoe mdogo wake, kwa sababu wanafanya kazi pamoja, wanakula pamoja, hata matembezi yao yani wameshakuwa kama ndugu.
Amemoa?
Ndio.
Mbona haingii akilini kabisa?
Ndio maana mimi nikakwambia dunia imebadilika sana, kwa sababu hayo mambo hayakuwepo zamani.
Mimi nimekupa taarifa kwamba nakuta nyumbani.
Okay.
Na mazungumzo tu kidogo.
Na
Mazungumzo yenyewe yanahitaji pia na kaushauri.
Okay.
Mimi yule mwanamke mimi niliyemuoa tuna miaka mingi tupo kwenye mahusiano. Sasa kwenye mahusiano,
Mpo kwenye mahusiano ya ndoa au ulikuwa
mahusiano tu ya kawaida ya uchumba. Mahusiano ya uchumba. Sasa masuala ya kazini hivi pilika za hapa na pale sana tukawa washikaji mnakuwa rafiki bambesti nini safi. Sasa ule urafiki umeenda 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 umeenda. Rafiki kweli kweli, yani wa kushibana kabisa, yani shida yake shida yangu, shida yangu shida yake. Tunasapotana kwenye kila hali ya namna hapa na pale. Yani matatizo yake matatizo yangu tunasolve pamoja.
Na
Sasa tumeenda siku moja.
Ah, Zu, niambie.
Zuku hiyo. Niambie kielele cha kutoa miguu yako au kwenda kusajili hizo laini zako, kuniona kwenye mitaa yangu na kuanza kusambaza umbea.
Hivi unajua sikuelewi wewe.
Aha.
Unajua sikia Zu, nikwambie kitu kimoja sawa? Unajua mimi naheshimiana sana na kaka yako.
Kaka gani huyo? Kuio. Sema kama ni kaka Kuio ndo nielewe. Maana mimi kakangu sio umbea. Umesikia?
Sasa ninavyoshangaa unaongeongea maneno ambayo hayaeleweki, mimi sikuelewi juu.
Utanielewa.
Sasa tumeenda siku moja kaja nikagundua kuwa yule rafiki yangu mimi ni kakake yule binti ambaye nipo naye kwenye mahusiano.
Asi? Wewe
Ndio hivyo.
Ina maana huyu jamaa ambaye wewe ni rafiki yako Ni yule shemeji yangu ambaye umemuoa ni mdogo wake.
Na Mdogo wake.
Na ulikuwa ufahamu chochote?
Na sikuwa sifahamu, alafu jamaa ni rafiki yangu.
Sawa, waga hayo yanatokeaga. Ila kibinadamu sio vizuri. Maana yule mdogo wake sasa na mdogo wako. Unapomuoa sasa umeoa mdogo wako.
No hivyo rafiki yangu, yaani kuna watu wengine inabidi tuwe nao makini sana. Kwa sababu unaweza kukaribisha rafiki kumbe umekaribisha adui. Kwa kweli.
Unaona? Sasa hiyo imeniua mimi vigumu hadi nikamwita yule binti kumuuliza tushauriane hapa na pale. Bado tukakubaliana sisi tuoane. Maana nilimwambia tuambie kaka. Ambaye ni kakake sasa. Kagoma kabisa, anambia hapana, wewe nioe then ndio mwambie. Na wadha namna gani ya kupeleka hizi taarifa kwao? Yaani yule rafiki yangu ambaye ni kakake na yaani natumia mbinu gani kumwambia? Natumia njia gani kumweleza hizi taarifa kwa mimi nimeoa kwenu, mdogo wako ninaye yupo kwangu.
Bwana Jovin.
Naam, Jose.
Mimi nafikiri hapa hapajaribika kitu ndugu yangu.
Sawa kabisa.
Madam ni kwamba huyu rafiki yako umeingia naye urafiki hivi karibuni, lakini tayari ulikuwa na mahusiano na mdogo wake, si ndio?
Yeah. Tulikuwa na mahusiano kabla yeye hatujawa marafiki.
Mimi naona swala ndugu yangu sio kivile, japokuwa sijui watu watalizungumziaje. Si unajua mwanangu, ndugu yangu, binadamu tulivyo eh.
Sawa kabisa.
Wataanza bana, muone mshikaji bana, kamuoa mdogo wake na rafiki yake, jamaa sio poa, sio kumkaribisha nyumbani.
Sawa sawa.
Inakuwa maneno fulani ambayo kidogo hata kiasikia wewe yanakuumiza, sababu mtu hajui kwamba wewe na yule mmeanza vipi, umeelewa?
Ndio.
Mimi naona cha msingi hapa ni kumfuata yule rafiki yako, umeelewa? Ni kukaa naye kabisa, yani kinagaubaga, kumuelezea.
Oh. Sikia nikwambie, ulizingua sana. Huwezi ukaolewa na rafiki yake na kaka yako. Yaani walioshibana hivi alafu ukaolewa naye. Hivi inaingia akilini.
Analiridhisha. Ulitaka unioe wewe?
Hivi ndio kitu kimoja sawa. Kwani huko kuna wanaume kama sisi? Angalia basi, unaenda kuolewa na rafiki yake unamwaibisha bana kaka.
Wewe Cheusi Mangalo uliye paka oili iliyoshindikana miaka buku. Nikupeleke wapi?
Kwani uone? Umeshazingua.
Yaani nikwambie wewe, hata mwanamke utakayempata atakuwa na losi sana.
Mimi na kazi yangu nakula milo mitatu kwa siku.
Hiyo milo mitatu labda kama unazima kwa majirani.
Wewe ulizingua. Ulizingua sana wewe nakwambia.
Yaani wewe pakula huna.
Uona kwani unioni?
Unategemea kazi za laini.
Kwa hiyo utaki.
Usiposajiliwa laini hauli mwaka mzima.
Hapa nakula na shiba milo mitatu wewe.
Yaani wewe tena wewe.
Nimeshamwambia kwani vipi?
Jitahidi baba kusambaza na umbea, nakwambia hivi wapelekee mpaka na mtaa wa 10.
Ulishindwaje kutuona watu kama sisi?
Mwasi mimi nikupeleka wapi na wewe? Aka. Kichafuchafu tu kingine bana.
Pengine labda anaweza akakataa kwamba oh, labda hivyo unadanganya tu kwamba labda mlianza mahusiano unajua hivyo, yani umeelewa? Kikubwa ni kumweka tu wazi, bana Musa, bana 1 2 3, mimi ni jamaa yako wa kitambo, lakini kuna 1 2 3 mdogo wako yule ambaye kila siku unaniambia hivi na hivi na hivi, bana akafanyaje? Mimi nimemuoa, lakini ndugu yangu labda usinichukulie hivyo au usinifikirie hivyo ambavyo nahisi una sasa hivi unajua najua unavyonifikiria, lakini sasa mimi nilianza mahusiano na huyu mdogo wako kitambo, hata kabla yangu mimi na wewe kuwa marafiki. Hebu muelezee tu ule ukweli, the way situation ambayo wewe uko nayo kati yako wewe na nani na yule binti.
Sawa kabisa.
Tumeelewana Jovin?
Sawa kabisa. Asante sana. Nashukuru kwa ushauri wako. Sasa naonaje? Kautani kidogo, naonaje nikutume wewe?
Umeanza ujinga.
Sio ujinga. Yaani ni sawa.
Swala ngoja. Swala la kumweka wazi inabidi wewe ndio umweke wazi. Yaani kaa naye kabisa kinagaubaga hapa hapa, muelezee ukweli. Kwa bana, mimi ni 1 2 3 kwa mdogo wako.
Ila sisi swala letu sasa kama unavyojua sisi bana tutakuwa kama wanaitwa washenga. Sisi tutaenda kupeleka kwa namna fulani, unajua kama sehemu ya wewe kukutambulisha sasa kuna ile familia kama umechukua pale. Sisi tunaelewana.
Sawa kabisa.
Mimi nifanyie kazi ndugu yangu. Mimi nafikiri sio mbaya kivile. Yaani mbaya ingekuwa ni mbaya zaidi kama ingekuwa mna urafiki wa muda mrefu na tayari ana mdogo wake wewe unamnyapia nyapia hivi na tayari mtu ni rafiki yako, hiyo ndio inakuwa sio poa mwanangu. Hata kama ni wewe mwanangu, imagine mimi na wewe urafiki tulionao, haya na kadogo kangu hapa nyumbani, kumbe ukiwa unakuja hivi
Unakuja kwa ajili ya kenyewe.
Unapigia jicho hivi, kumbe level cha siku la kumbe mgundua unakapiga show. Oya, hapa chini. Bwana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Mimi nashukuru.
Sawa sawa. Tupo bana.
Mimi nikukimbia.
Hamna shida. Wewe fika nyumbani.
Haina shida.
Poa bana.
Haina shida kwa heli.
Unajua sasa utaacha mambo yako.
Sasa nitaacha.
Wewe tupo bana.
Shukrani.
Natoka tu.
Haya.